Viwili tu, ya kwamba usitegemee sana serikali, yaani kwenye maisha yako, yaani usifanye kosa la kuitegemea, kwa sababu kwanza hauna uhakika kama serikali ina mpango na wewe. Hiyo lazima tuelewe. Usije ukakaa kila siku unasema serikali, serikali, serikali haitupi fursa, si ndio? Serikali haitupi mitaji. Una uhakika gani kama wewe ni kipaumbele cha serikali? Hilo la kwanza. Maanake ni kwamba pambana unavyoweza, fanya kila unachoweza, ili mradi ufanye dhambi chochote. Yaani wewe kama unasikia jambo ni gumu, tafuta mtu atakaye kuelewesha jinsi ya kulifanya. Yaani hakuna njia ya kufanikiwa isipokuwa kuteseka tu. Yaani kubali tu mateso. Unajua unaweza kwa sasa hivi watu wanakuona unapita kwenye gari yako nzuri ile unaoendesha na jina lako limebadilika unaitwa CEO, halafu watu wanadhani ni rahisi kufika hapo ulipofika. Mimi nataka niwaambie hapo ulipofika sio mchezo. Kupata identity ya kwamba mimi nafanya kitu fulani sio mchezo, ni mateso makali mno mmeyapitia, na hayo mateso hayatakwisha, yataendelea mpaka siku unaondoka, unaacha bilioni dola bilioni ngapi sijui, utakuwa bado unateseka kila siku. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba iko siku shida zangu zitaisha. Hazitakwisha. Na nataka niwaambie ukweli. Yaani wewe utakuwa na mabilioni mengi tu, lakini bado shida zitakuwepo. Na utakuwa usiku hulali vile vile na hela unayo. Watu hatulali. La kwanza. Kwa hiyo lazima ukubali kufanya kazi kwa juhudi kubwa sana bila kuchoka, yaani uwe punda. Huyo Mchina ambaye nimetoka kuzindua kwenye sherehe yake ya kuzindua kasino ni mpangaji wangu, ananiambia yeye anasema I am a farmer, yani I work like a farmer, yani yeye anajiita farmer. Lakini this guy is a billionaire, lakini anateseka, anafanya kazi kuliko wafanyakazi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tumezaliwa kwenye nchi nzuri nzuri sana. Hakuna nchi kama Tanzania, mimi nawaambieni, ambayo unaweza ukaanza kitu zero leo na ukafanikiwa. Unaweza ukasikia propaganda za wanasiasa wanaongea hili, wanatanish nchi, ukafikiri kwamba yanayosemwa ni kweli. Wale ni wanasiasa wanafikiria uchaguzi ujao. This country is the most beautiful country on the planet Earth. You can start from scratch. There is no country I know ambapo mimi kwa historia yangu ningefanikiwa eti mkaweza kunikaribisha kuja kuongea na nyinyi. Hakuna nchi nyingine isipokuwa hii. Kwa hiyo in your minds mwe mnatembea kabisa mkiwa mnajua you are so blessed to be Tanzanians. Ila kuna mtu atakudanganya danganya uanze kuona kama vile Tanzania pabaya. Unakumbuka wakati fulani tulikuwa tunajaribu kwenda Marekani, si ndio? Tukuzamia hata meli, kwa sababu watu wametufanya tu tubadilishe attitude zetu towards our country. Never change your attitude towards your country, hata kama wanasiasa watakukera. Sisi wanasiasa tunaweza kufika mahali fulani hivi kwa tunaoyafanya ukaichukia mpaka Tanzania. Tutofautishe sisi na Tanzania. Tanzania kama hapo ulipokanyaga, sawa, the most beautiful country on earth. Nilipoamua kumuita mwanangu wa kike Tanzania, nilikuwa namaanisha kwamba nchi hii ni nzuri sana.
Hata kama wanasiasa watatufanya tuichukie, usichukie Tanzania yako. Therefore, kama tunaishi kwenye nchi ya hivyo yenye kila kitu, yenye matatizo ambayo yakibadilika kuwa biashara, kila mtu anaweza akatoka, si ndio? Yaani ukiamua kuyachange matatizo yetu yote yawe business, yote yawe fursa, kila mmoja anaweza kufanikiwa. Sasa kazi, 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 kazi. I work. Mimi nafanya kazi, Zakayo nafanya kazi, nafahamu. Nafanya kazi sana. Nafanya kazi ofisini kwangu, nafanya kazi nyumbani kwangu, nafanya kazi jimboni, nafanya kazi kila mahali. Ninateseka sana. Ukiniona napita kwenye gari unaweza ukasema, unaweza ukatamani maisha yangu, si ndio? Lakini mimi niko ndani ya gari, hata sijui niko ndani ya nini. Wangapi wanaelewa situation? Wangapi wanaelewa? Yaani uko ndani ya gari, sawa? Mtu anasema yaani siku nikinunua gari kama lile. Lakini wewe uliyeko ndani ya ile gari, huelewi uko ndani ya nini? Na unatukana matusi yote ambayo hutaki mwanadamu mwingine asikie unavyotukana. Si uko peke yako, hamna mtu. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Yaani point yangu hivi, nyie si ni ma CEO, mmechagua kazi ngumu lakini ina sifa, sio? Na ina heshima lakini na mateso, alafu kuimaintain, ubaki hapo hapo, usishuke, ndio mateso yalipojificha. Yaani kubakia pale pale. Unajua kwa nini Bill Gates anaumia mpaka leo kuwepo kwa Elon Musk? Kwa sababu ameshuka. Ana hela haziwezi zikaisha, lakini anaumia tu kwa sababu Elon Musk amekuja afu anafanya nini? Kinachomnyima usingizi Bill Gates sio kwamba ni maskini, ni kushuka. Nyie CEOs, kumaintain hiyo status ya kubaki CEO na jina hilo na business card zako mfukoni ni mateso, lazima uyakubali, lazima upambane mwanangu, uteseke, ujinyime, si ndio? Yaani watu wadhani kwamba unatumia sana hela, lakini kumbe wewe hutumii kuliko wao. La kwanza. La pili ambalo mimi nalipigania sana bungeni, kama unasikia, mimi napigania sana bungeni juu ya kuempower indigenous. Yaani nagombania sana kwamba nataka kuwawezesha wazao wa taifa hili washikilie uchumi wa nchi yao. Yaani ndio kila siku nikisimama nasema, na naenda tena nitasema, na nitasema mpaka tunaondoka pale, kwamba sikubaliani kabisa na swala, si kwamba nachukia investors. Nataka investors waje, nataka foreign direct investments zije, mitaji ije hapa Tanzania to create employment kwa watu wetu. Nakubali, nataka. Lakini napenda natives, wale waliokutwa nao washikilie uchumi wa nchi yao, na hao ndo nyinyi. Hili nitalisimamia mpaka tunaondoka bungeni. Nataka nyinyi hawa mweze kushikilia, take dominion of the economy. Nyinyi hapa kwenu. This is our country, we are the natives. I don't hate them wanapokuja, lakini sitaki kuona wanapewa fursa ya kufanikiwa kuliko sisi. Tuna budget ya 41 trillion kila mwaka, si ndio? That's a lot of money. Ukiamua uwe na mabilionea 20 kila mwaka unaweza. Kwa budget ya mwaka huu ni kusema tu wewe Mturuki umekuja, si ndio? Unataka kujenga reli, utajenga na Zakayo, si ndio? Na wewe unajenga flyover, si ndio? Utajenga na dadangu nani? Catherine. Haiwezekani, siwezekani. Wewe unajenga reli, kokoto zote utakazozihitaji utazifanya na Peter mpaka reli inafika Mwanza, Peter hajawa bilionea. That's what I'm fighting for. And I want you to join me in this struggle. I want you to join me in this struggle. Struggle for the natives to take dominion in the economy yao. Hili jambo sio langu, ni constitutional.
Ni la kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kwamba the number one function of the government will be welfare of its people. Hiyo ni katiba. Mwaka 2005 Mkapa akatunga sheria ya Baraza la Uwezeshaji Wazawa Kiuchumi, NEEC ya Mama Beng. Imetungwa sheria kwa sababu gani alitunga sheria? Alitunga kwa sababu aliona uchumi unaenda mikononi mwa wageni. Ndio maana sheria ikatungwa. Lakini ile sheria inasaidia mama ntilie na I'm not saying out of disrespect, lakini inaonekana inasaidia petty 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 people, haiwasaidii nyinyi. Nataka kuona sheria ya manunuzi ambayo haimgandamizi mzawa. Ziko sheria za Procurement Act tulionayo sisi inatubana sisi wazawa tusikue. Lazima sheria hiyo ibadilike, lazima. Hatuwezi kuona sheria ya manunuzi inayosema mtaji wa bilioni, biashara yoyote ya bilioni 10 ikizidi bilioni 10 iwe international tender. Alafu hiyo sheria tumetunga sisi, alafu limetunga bunge letu. Hiyo sheria inamfanya mzawa akapambane na Mchina kwenye kusupply vitu, kutengeneza vitabu vya sekondari vya bilioni 10, apambane na Mchina, apambane na Muhindi, ataweza? Anakuja hapa Muhindi na mkopo wa dola, mkopo wa interest ya 5%, mimi na 18% mpaka 22 za CRDB, nitashindana naye kwenye bei? Anakuja hapa yeye kwa kwenda kufanya Mchina kuja kufanya biashara nje ya nchi yake, anapata incentive ya 20%. Matokeo yake bei yake itakuwa ndogo, mimi nitashindwa. I want the law to protect me. Hatuwezi ku avoid protectionism, haiwezekani kwa watu wetu. Sasa kwa nini nalisema hili? Nalisema hili kwa sababu nataka tusaidiane kusema pamoja ili serikali ijue tupo na itupatie sisi haki ya kukua. Serikali yetu ikiamua kwamba kwenye bajeti hii biashara ya mpaka kiwango fulani watafanya wazawa peke yake, hatutajiriki sisi? Ikisema kwamba barabara ya kilomita fulani 20 au 50 haiwezi kujengwa na Mchina, tutajiriki sisi? They have to trust us. Kama kuna watu walishaharibu huko nyuma, wasituharibie sisi tuliopo leo. We have to be trusted. Sasa naongea na CEOs kwa sababu nataka mjue mpaka hapo mlipofika sasa hivi, kazi iko kwenye kutoka hapo kwenda kwenye step inayofuata. Mimi naomba nisikilizeni, si mmejitahidi mpaka hapo kwa nguvu zenu? Kutoka hapo kwenda kwenye step inayofuata unahitaji benki. Au hapo hapo utoboi kwa hela ya familia yako. Si kuna watu wananielewa? Yaani umejitahidi sana, unatengeneza keki, una CEO ya keki confectionery, CEO uko hapa wa keki. Kutoka hapo kwenda kwenye hatua kubwa zaidi kama ya hao wanaotamani kuwepo, sitaki kuwataja majina, kwa fedha zako huwezi. You need to use bank money. Do you have the collateral? Unazo? Leo hii ukiambiwa ulete mchele tani 10,000 kutoka China, kutoka India, unaweza kufungua LC? Kwa sababu ili benki wakufungulie LC lazima uwe na collateral. Unaitoa wapi wewe collateral ya mzigo wa? It's so nasikitika sana moyoni mwangu kwa sababu ili wewe ulete mchele hapa wa dola milioni 10, sawa, unahitaji uwe na collateral za kuweka benki za dola milioni 10, utazitoa wapi? Maanake kukua kutoka hapo wewe ili uende kwenye hatua kubwa utajirike, you need the government to support you. We need government support. Tunahitaji support ya serikali yetu. Tunahitaji support ya serikali yetu. Tumejitahidi sana mpaka hapa. Kutoka hapa kwenda kule serikali yetu tusupport lazima. Amerika mnafahamu walipoanzisha Silicon Valley kuwasaidia innovators wao, walianzisha pale pale na Silicon Valley Bank. Wangapi wananielewa? Silicon Valley na Silicon Valley Bank. Ili innovator akiwa na idea yake Hana collateral, anaenda kwenye benki ambayo haihitaji nini? Collateral. Ndio maana na hizi zote Snapchat, si WhatsApp, si everything zimezaliwa kule na wale wamepewa msaada na Silicon Valley Bank. Sisi banki zetu, ukienda benki leo, kwanza siujulikani biashara yako, yani wewe bado ni CEO, yani kuna kachumba fulani wenyewe wanaita premium. Kule premium kuna chai, kuna maziwa, kuna nini. Kule wewe uingii. Kule wanaingia watu fulani hivi, sawa? Watu fulani wapo wanaopokelewa hivyo, sawa. Ukienda wewe na idea yako, huna collateral, hakuna anayekusikiliza. Mtu asikudanganye. Kazungumza dadangu hapa kwamba usiweke pesa benki, invest, si ndio? Umenielewa? Point yangu hapa ni hivi, niwaambie jambo mkalifanyie utafiti. Hawa matajiri wote unaowaona Tanzania, na mimi nasema haya maneno yatasikika, matajiri wote unaowaona wote, taja tajiri yote nchi hii, amesaidiwa na serikali, amesaidiwa na serikali. Mtaji yoyote yule amesaidiwa na, yani serikali iliamua ya kwamba huyu fulani huyu tumwezeshe tajiriki, ndio maana kafika hapo. Kama anasema uongo wabishi wote, na kichwani mwenu wanapita, sio naongea, sema jina anapita. Hao hao wanaowawazia ndio nao waongelea, si wanajulikana, wanajulikana hao hao wanaowawazia ndio nao waongelea, wote wamesaidiwa na serikali. Wengine wametoka Zanzibar, sawa, lakini serikali iliamua kuwasaidia ndio wakafika hapo walipofika. Tumeelewana nachokisema? Nimalizie kusema hivi, miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita China ilikuwa taifa tajiri sana duniani, lakini kwenye listi ya zile 500 fortune companies za dunia hapakuwa na kampuni ya Kichina hata moja. Miaka 10 iliyopita, 10 years ago, kwenye zile billionaire companies 500, nafahamu zile 500 fortune companies, hapakuwa na kampuni ya Kichina hata hii, ingawa China was the second economy in the world. Wachina wakasema hivi, kwenye hiyo listi hiyo tuingize watu wetu. Rais akasema kwenye hiyo listi tuingize watu wetu. Ninapozungumza na wewe leo, half of the companies kwenye hiyo list ni Chinese because the government decided, kwa sababu serikali iliamua kuweka watu kwenye hiyo list. Ndio maana leo nendeni mkasome hivi tunavyosema vipi kwenye public domain, kasomeni. Leo hii nusu ya zile kampuni zote ni za Kichina, kwa sababu China iliamua. Ndio maana kuna TikTok, ndio maana kuna WeChat, ndio maana kuna Alibaba, ndio maana kuna Huawei. Unaelewa eh? Wote wale wamekuja baada ya serikali kuamua. Baada ya kuyasema hayo, naiomba serikali yangu iamue kuwaunga mkono ma CEO wadogo wadogo kama hawa walioko hapa, ili hizi zote hizi zije kuwa multinational companies. Asante kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.